Mungu wetu mtakatifu, wewe uliye mtakatifu, hatuna mwingine Bwana aliye mtakatifu kama wewe. Wewe ambaye ni Alfa, wewe ambaye ni Omega. Baba, unatupenda. Asante kwa ajili ya pendo lako na uweza wako, kwa jinsi ambavyo Baba ulitupenda zaidi, kwa jinsi ambavyo Baba uko pamoja nasi mwaminifu. Jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe. Pokea heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi. Baba, nikiomba na kuamini tutawahi na kumiliki katikati ya msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Baba, ninakuhitaji na ninakutukuza, uwe pamoja nasi katika jina la Yesu. Sipi nafasi nguvu za giza, na ziharibu na kuziteketeza, hazina nafasi kupitia uwepo wako na nguvu zako. Tawala Baba na kumiliki kupitia jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Mimi ni mwalimu. Nani yangu ni kukufundisha wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM, lakini pia mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, ni kuona ukijifunza vile ambavyo Mungu anahitaji utoke utukufu kwenda utukufu. Ndivyo alivyotuahidia Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo leo ni utajiri ni umiliki wa vitu vyenye thamani ya fedha. Kichwa cha somo, utajiri ni umiliki wa vitu vyenye thamani ya fedha. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine atauliza, anakuwa anajiuliza juu ya kichwa hicho, lakini leo nataka nizungumze juu ya habari au nifundishe juu ya habari ya utajiri ni umiliki wa vitu vyenye thamani ya fedha. Bwana Yesu asifiwe. Kama huwezi kujua, ina maana huwezi kuelewa kwa jinsi ambavyo Mungu jinsi alivyokukusudia wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, kwa jinsi ambavyo utajiri ni umiliki wa vitu vyenye thamani ya fedha. Nataka leo tutembee kwenye somo hili ili ujue namna ambavyo wewe ni tajiri, wewe ambavyo unataka kuwa tajiri, lakini pia ujue utajiri ni nini. Ndio maana kichwa kinasema utajiri ni umiliki wa vitu vyenye thamani ya fedha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imewaletea shida ngumu sana watu wengi wa namna ambavyo wanalielewa neno la utajiri. Na juu ya utajiri mwingine, wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM uliyekaa nyumbani, mwingine anajua kwamba ukiwa tajiri huwezi kwenda mbinguni. Ni vita ambavyo adui amewajengea watu kwenye fikra zao na kwenye kufikiri kwao kwamba ukiwa tajiri huwezi kwenda mbinguni. Ni vita ambavyo adui anajenga ufito kwa watumishi wengi, lakini adui anajenga ufito kwa watu wengi kutokujua kwamba ukiwa tajiri huwezi kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nataka nikufunulie maandiko yanayohusu utajiri, namna ambavyo inakukataza kwamba matokeo hayo sio sahihi, lakini nataka nikuelekeze kwamba utajiri ni sahihi yako kuwa tajiri, kwa sababu na utajiri kwa sababu ni umiliki. Umiliki ambavyo vile vitu ulivyovimiliki vina thamani ya fedha. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya utajiri ina maana kuna matokeo ambayo Mungu anahitaji kujitukuza kwako kwa sababu ya utajiri wako. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anaweza kunisikiliza akasema huyu mtumishi anaguseje hili somo? Hapana, kwa sababu ile kwamba mimi niko kukufundisha, ndiyo maana sichukui kichwani, lakini nina Fanya kile ambacho Mungu ananipa nikufundishe wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM, ili uweze kutoka hatua kwenda hatua nyingine. Watu ni wengi hawaelewi kwamba Ibrahim alikuwa ni tajiri. Watu wengi hawaelewi. Wanajua tu Ibrahim alikuwa ni baba wa imani basi. Lakini ukiingia kwenye utajiri, watu wengi hawajui kwamba Ibrahim alikuwa ni tajiri. Kwa uwezo wa Ibrahim aliyokuwa nao, alikuwa na uwezo wa utajiri ambao alikuwa na utajiri mkubwa sana. Kwa hiyo, lakini huyo huyo ndiye tunayemkuta kwenye Luka, jinsi ambavyo tajiri alikufa, lakini na yule maskini Lazaro alikufa. Na watu wengi wanajua tu kwamba basi ina maana ukiwa mtumishi huwezi kuwa tajiri. Ndio fikra ambazo adui shetani amejenga kwenye fikra za watu. Kwa hiyo cha kwanza ambacho kinahitaji kubomoa ujue wewe mtumishi wa Mungu ni kwamba ni rahisi kuwa tajiri. Kwa nini? Kwa sababu nitapita kwenye vifungu kadhaa. Lakini Ibrahimu alikuwa ni tajiri kwa sababu Ibrahimu alikuwa na wafanyakazi wengi. Alikuwa na wafanyakazi wengi. Wakati kumeleta shida kwa ndugu yake ambavyo walikuwa wanapigana vile vita, Ibrahim aliamua kutuma wafanyakazi wake kwenda kukomboa. Yaani Ibrahim wafanyakazi aliokuwa nao aliamua kuwatuma kwenye nchi ili akawakomboe wale ambao walikuwa na muhusu, ili awakomboe, na alifanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kukujengea msingi kwamba usione utajiri ni kama wa mataifa ambao hawamjui Mungu. Sio kweli. La si hivyo unajifungia vitu fulani ambavyo huwezi kujua sana. Kwa nini? Kwa sababu utajiri ina maana Mungu jinsi alivyokusudia, amekusudia kwako kwamba wewe uwe tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu. Alafu ukicheki kwa Sulemani, Mungu alimwambia Sulemani. Sulemani alivyomuuliza unaomba nini ili nikupe? Sulemani aliomba hekima. Na Mungu akamwambia kwa sababu umeomba hekima, nitakupa utajiri ambao toka tumeianza dunia hata tokea tajiri kama Sulemani. Na toka dunia inakokwenda, yani mpaka saizi hajatokea mtu tajiri kama Sulemani, hajatokea. Tunasema kwa jinsi ya ualimu, tunasema kwa jinsi ya Biblia ilivyotuthibitishia. Kwa nini? Kwa sababu maneno yale alikuwa anasema Mungu. Kwa hiyo hata kuwepo mtu tajiri kama wewe toka dunia inaanza na toka inakoishia. Lakini Sulemani alikuwa ni mtumishi wa Mungu, vile anavyoagiziwa alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mstari ambao watu wanashindwa sana kuelewa, ambacho lazima ujue hicho kitu. Kama una daftari lako unaweza ukaandika, kwa sababu nahitaji kukutajia hiyo mstari ambayo watu imewafisha, wamekaa hapo hapo. Wakati wamekaa hapo hapo wanaona hawezi kuona kuvuka, hasa kwenye kuwa tajiri. Hawezi kuvuka kwa sababu ndani yao wao wamejifungia kwamba hawezi kuwa tajiri. Kwa hiyo ni hiki kitu ambacho kiko kwenye Mathayo 19 ule mstari wa 24. Mathayo 19 ule mstari wa 24 mpaka 26. Neno la Mungu linasema, ambalo limewafunga wengi. Wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM na wewe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, imewafunga wengi hili neno la Mungu. Yesu alikuwa anawajibu wanafunzi. Neno la Mungu linasema Mathayo 19:24, nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. 25 inasema, mwanafunzi waliposikia walishangaa mno, wale wanafunzi wa Yesu, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Kwa nini? Kwa sababu ili swali liliwafedhehesha. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alikuwa anajibu hili swali ambalo aliwaambia, nawaambieni tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Hiyo ni Mathayo 20 Mathayo 19:24. Lakini ukienda 26, neno la Mungu linasema Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini anasema hicho kitu? Kwa sababu anajaribu kukwambia kwamba jinsi ambavyo huo mstari alivyoeleza ule mstari wa 24, ina maana wanafunzi wakasema kwa namna hiyo hawezi mtu kuokoka. Kwa maana hiyo ilishangaza watu wengi, na wakamuuliza wakasema kwa staili hiyo hawezi mtu kwenda mbinguni. Kwa nini? Kwa jinsi ya mkazo wako uliokaza huo mkazo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye 26 anasema akawakazia macho akawaambia, kwa mwanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Na ninataka nikuingize kwa maana hii kwamba anasema kwa mwanadamu ni kama ndani yake haiwezekani, lakini kwa Mungu ngamia kupita kwenye tundu la sindano inawezekana. Kwa Mungu mtajiri kuingia kwenye ufalme wa mbinguni inawezekana. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya ufalme wa Mungu ina maana umewekewa wewe mtumishi wa Mungu, wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Lakini kwa jinsi ambavyo mimi nasoma kiualimu, kwa hiyo najaribu kusoma jinsi ambavyo Mathayo alielewa Yesu anavyomjibu yale maswali. Lakini pia Marko, kama nabii unaandika Marko 10 ule mstari wa 25 mpaka 26 mpaka 27. Andika Marko 10 ule mstari wa 25 na 20 mpaka 27. Utakuta maneno hayo niliyosoma hapo juu. Naye Marko alifafanua, alisema ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Hiyo ni Marko 10 ule mstari wa 25 mpaka 27. Utapata hiyo habari kamili. Lakini kwenye 27 Yesu anawaambia, Yesu akawakazia macho akasema, kwa mwanadamu haliwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana hii yote yanawezekana kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kwa Mungu inawezekana wewe na utajiri wako kuingia mbinguni. Kwa Mungu inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Luka 18 ule mstari wa 25 mpaka 27. Luka 18 ule mstari wa 25 mpaka 27. Neno la Mungu linaeleza hayo hayo mambo ambayo nimeeleza kwenye Mathayo 19:24. Yaani najaribu kukuweka ili uweze kusoma zaidi namna ambavyo siwezi kufundisha neno ambalo liko nje ya Biblia. Ninakufundisha msikilizaji wangu wa Tunduma FM neno ambalo liko kwenye Biblia, neno ambalo ni neno la Yesu, neno la Mungu mwenyewe alilothibitisha katikati ya utumishi, kwamba namna ambavyo unahitaji kufunguka, kwa sababu usipofunguka ina maana huwezi kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninakuja kwenye vifungu sasa ninakuja kwenye vifungu ambavyo vinatuthibitishia juu ya wewe kuwa tajiri. Mithali 8 ule mstari wa 18. Yesu anasema, Mungu anasema, utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Kwa sababu Mungu anavyoeleza juu ya kupitia Mithali 8:18, anasema utajiri na heshima ziko kwangu. Tena anasema utajiri ule udumuo na haki pia. Kwa nini? Kwa maana hii kwamba Mungu anavyolithibitisha hili neno, kwa maana hiyo kuna utajiri ambao hauwezi kudumu. Kwa sababu kama Biblia imesema utajiri udumuo uko kwangu, kwa maana hiyo kuna utajiri ambao hauwezi kudumu, ina maana uko kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni yeye anajithibitisha kwenye neno lake kwamba utajiri na heshima ziko kwangu. Kwa maana hiyo utajiri wa Mungu ni una heshima ndani yake, alafu wakati umebeba heshima, alafu ndani yake umebeba kudumu. Sio utajiri wa muda, ni utajiri ambao unatembea, unatembea, unatembea kwa jinsi ambavyo unahitaji kutembea na utajiri kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu neno inatuthibitishia, inasema utajiri udumuo uko kwangu. Kwa maana hii kwamba ni rahisi sana kuwa tajiri ukiwa kwamba Mungu anatuthibitishia neno kwamba utajiri udumuo na haki pia uko kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukicheki Mwanzo 34 ule mstari wa 10, Mwanzo 34 ule mstari wa 10, neno la Mungu linasema nanyi mtakaa nasi na nchi hii itakuwa mbele yenu, kaeni na kufanya biashara humo, mpate mali humo, nanyi mtakaa nasi. Kwa maana hii kwamba Mwanzo 34 ule mstari wa 10 neno linasema kwa sababu ya jinsi ambavyo Mungu anatuthibitishia kwake ni kwamba ameturuhusu sisi kwenda kufanya biashara kwenye nchi ambayo ametuchagulia. Alafu anasema ukapate mali humo. Kwa nini? Kwa sababu kumbuka kichwa kinasema utajiri na umiliki wa vitu vyenye thamani ya fedha. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu mwingine hawezi kujua kwa sababu umiliki wa vitu ambavyo vyenye uthamani ni vitu ambavyo muda wote wewe ni fedha. Lakini usipokuwa na huo umiliki, ina maana huwezi kupata utajiri, kwa sababu ndani yako umekosa hivyo vitu ambavyo vinahitaji kutafuta ili uwe na fedha, ili uwe tajiri. Kwa hiyo lazima ujue hayo mazingira. Usipojua namna ambavyo unahitaji kuwa tajiri, na maana itakuwa ni shida sana kwako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wetu ni tajiri. Mungu wetu anatufanya sisi tuwe matajiri. Lakini kama unakataa, ni kwamba unakataa utajiri, na maana unafuta neno la utajiri kwako. Ndiyo maana huwezi kuwa tajiri. Kwa nini? Kwa sababu unalikataa hilo neno. Umeshika neno la kusema ni rahisi ngamia kuingia kwenye tundu la sindano, lakini sio tajiri kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ndilo ambalo limekukaa kichwani. Kwa hiyo hilo neno linahitaji unasoma mpaka 27 ndipo ambapo utapata kwenye hivyo vifungu ambavyo nimekwambia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu si rahisi sana kuwa tajiri kama ndani yako huhitaji kuwa tajiri, kwa sababu utajiri ni kitu ambacho kinatoka kwako. Kwa hiyo kama kinatoka kwako, kinajaribu kwamba kije kwako, alafu kikae kwako, alafu kikikaa kwako kinakaa namna ambavyo unahitaji kujua hivi vitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma Ufunuo 5 ule mstari wa 10, Ufunuo 5 ule mstari wa 10, ninasema kwa wewe uliokoka. Kama hujaokoka hicho ni kitu kingine. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya kutokuokoka ina maana kuna haki za utajiri ambazo huwezi kupata. Kwa nini? Kwa sababu ukishaokoka ina maana unatengenezewa haki. Kwa hiyo zile haki zinakupa matokeo ya kuwa tajiri. Kwa hiyo kama huwezi kuwa tajiri, ina maana si rahisi sana kwenda na hili somo. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako umekataa utajiri. Kwa sababu hakuna Mungu aliyemuumba mwanadamu ili awe maskini, hayupo. Nikisoma kwenye Biblia ninakuta mtu aliyekuwa maskini naye kwa kusudi maalum alikuwa ni Lazaro peke yake. Ndivyo ambavyo nikisoma kwenye Biblia. Lakini zaidi ya hapo utasoma, utasoma, utaona hupati hivyo vitu. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo Biblia imeeleza kwamba ndiyo Lazaro alikuwa maskini, lakini ndani ya umaskini alikaa kwa Mungu kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma Ufunuo 5 ule mstari wa 10, neno la Mungu linasema akawafanya kuwa falme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiokoka, Mungu anakufanya kuwa kuhani. Ukiokoka, Mungu anakufanya kuwa mfalme. Mfalme ni nini? Mfalme ni kuamrisha kile unachotaka kitendeke kwako. Kwa nini? Kwa sababu hata utajiri unaweza ukauamrisha uje kwako. Kwa nini? Kwa sababu ni haki yako. Kwa sababu ndani ya uokovu umebeba mamlaka, ndani ya uokovu umebeba ufalme. Tukishasema tu mfalme, ni kwamba ni kile utakachotamka kinakuwa ndicho ambacho Kinahitaji kitendeke kwa jinsi ambavyo ya ufalme, jinsi ambavyo Mungu ameweka ufalme kwako. Lakini kama huwezi kuwa na ndani yako umeokoka, lakini neno la ufalme halipo kwako, ni kwamba haiwezi kutendeka kitu chochote. Kwa nini? Kwa sababu neno la ufalme umekosa. Neno la ufalme ni mamlaka. Neno la ufalme ni kuamrisha. Kwa hiyo hata utajiri unaweza ukaamrisha ukaja. Kwa nini? Kwa sababu jenga imani yako kwa Mungu. Ukijenga imani yako kwa Mungu itakuletea matokeo ambayo unahitaji kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndani yako kama umejifungia kwamba huwezi kuwa tajiri, umeokoka, unajua ukiokoka ni haki yako kuwa maskini, umepotea. Na ninakwambia katika fikra zako zinakuwa zimefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama zimefungwa, lazima ujue na utambue hiki kitu nachokwambia, kwamba neno la Mungu linaeleza akawafanya kuwa falme na makuhani, we uliokoka. Kwa hiyo ndani yako kama hujaokoka lakini we unataka kuwa tajiri, lazima uingie kwenye mfumo wa kuokoka. Ukishaokoka ndipo unapewa ukuhani na ufalme. Kama hujaokoka huwezi kupewa ukuhani na ufalme. Kwa nini? Kwa sababu haupatikani kwa watu ambao hawajaokoka. Ukuhani na ufalme unapatikana kwa watu ambao wameokoka. Kwa nini? Kwa sababu ni haki yako kuamrisha kile ambacho unahitaji kitendeke. Kwa nini? Kwa sababu kile unatumia ufalme kuamrisha. Kwa hiyo ukishaamrisha vitakuja kwa jinsi ambavyo ulivyoamrisha, kwa sababu ndani yako umebeba ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye hunielewi vizuri, hebu usome Wakorinto, nasoma Wakorinto 8 ule mstari, Wakorinto wa pili 8 ule mstari wa 9, ili ujue Yesu anasema nini juu ya mambo ya utajiri. Yesu alisema nini juu ya mambo ya utajiri? Alieleza hivi: maana mumejua neema ya Bwana Yesu Kristo, jinsi ilivyokuwa umaskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ni Yesu anaeleza kwamba yeye aliamua kuwa maskini ili sisi tuwe matajiri. Kwa hiyo kama unaukataa huo mstari, ni kwamba ndani yako kuna shoti kwenye kiroho chako. Lazima ujue haya mazingira. Kama wewe umeokoka lakini ndani yako huamini kuwa tajiri, ina maana ndani yako kuna shoti katika ulimwengu wa roho kwenye utumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi ambao tumeokoka hatuhitaji kupata shida. Kwa nini? Kwa sababu ndani yetu tumepewa vitu vikubwa sana. Wakati tumepewa vitu vikubwa lazima tujitambue. Kwa hiyo tukijitambua tutatambua namna ambavyo tunahitaji kwenda. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya ufalme ina maana umebeba kile kitu kikubwa. Ndani ya Yesu anavyoeleza kwamba yeye alikuja duniani, maana alikuja ili sisi, ili alikuja maskini ili mimi na wewe uliokoka uwe tajiri. Ndivyo anavyoeleza Wakorinto wa pili 8 ule mstari wa 9. Alikuja duniani yeye alikuwa maskini ili mimi na wewe mtazamaji wangu wa Tunduma FM na msikilizaji wangu wa Ebeneza TV, lazima ujue hivi vitu. Usipojua lazima matokeo yake yatakwenda sio sahihi. Kwa nini? Kwa sababu ninakufundisha kwenye Tunduma FM ambao wengine nimekaa nao studio hapa, lakini wewe unayenisikiza kwenye Ebeneza TV na unayenitazama, lazima utambue hivi vitu. Ni haki yako kuwa tajiri. Kwa hiyo kama huwezi kuwa tajiri, ujue ndani yako kuna shida. Kama Yesu alikuja, alizaliwa, alishuka ili akiwa maskini, ili mimi na wewe muwe matajiri. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utambue hivyo vitu. Kama unashindwa kutambua hivyo vitu, huwezi kwenda hasa kwenye utumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mwingine anajua kukopa, kwenda kukopa kwa watu, kwenda kukopa kwa ambao hawamwamini Yesu. Wao wanajua hilo ndo utumishi. Sio utumishi. Ujue kwenye utumishi wako kuna shoti. Bwana Yesu asifiwe.
Unaona wewe ni jambo la kawaida mpaka watu wanashindwa hata kukudhamini, hata 1000 ukienda kukopa, hata mahitaji madogo madogo unaenda kukopa wanakunyima. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako ni kwamba wanagundua una nani chochote. Lakini pia kwenye mazingira hayo hayo lazima tucheki namna ambavyo tunahitaji kuishi. Hicho hakimaanishi vyovyote ambavyo ipo, kwa sababu ninavyosema makuhani, kwa jinsi ambavyo wapo wachungaji, wapo watumishi wa Mungu ambao ni wainjilisti, wapo watumishi wa Mungu manabii, wapo watumishi wa Mungu walimu, wapo watumishi wa Mungu, wapo watumishi wa Mungu mitume. Wote tunahitaji kuwa vizuri, tunahitaji kwenye uchumi wetu kuwa vizuri, kwa sababu ndani ya kutokuwa vizuri ina maana kuna changamoto ambayo kuna watu watakuamini mchungaji kwa sababu na vitu. Kuna watu watakuamini askofu kwa sababu na vitu. Kuna watu watakuamini mwalimu kwa sababu na vitu. Kuna watu watakuamini wewe mtume kwa sababu una vitu. Lakini kama hauna vitu, kuna watu watakuamini nabii kama una vitu. Lakini kuna watu hata uombee mapepo yawe yanatoka, lakini watu wengine hawataamini kwa sababu wanajaribu kucheki. Kama wewe baba, wewe kama wewe mlokole, mtumishi wa Mungu ambaye unanisikiliza kwenye Tunduma FM na unanitazama kwenye Ebeneza TV, lakini ghafla matokeo yako huna mali, huna umiliki. Ina maana si kitu chema ambacho Mungu anataka. Lakini Mungu anataka wewe uwe tajiri. Kwa hiyo kama anataka uwe tajiri, wewe umeukataa utajiri. Na Yesu alishuka hapa ili alishuka awe maskini, ingawa alikuwa tajiri, ili sisi tuwe matajiri. Lakini wewe umekataa. Ina maana ni shida ndani yako. Lazima ujikague kwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukijikagua kwa upya itakuletea matokeo ambayo nayosema. Kwa nini? Kwa sababu hatuhitaji watumishi wa Mungu kuwa omba omba. Hatuhitaji watumishi wa Mungu kuwa wana shida, unakuwa na shida muda, unakuwa na shida muda wote. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mtazamaji wangu wa Ebeneza TV ufunguke. Usipofunguka ina maana hivi vitu, iwe mchungaji, iwe vitu, iwe askofu, lazima vitakusumbua. Iwe mtume, iwe mwalimu, uwe mchungaji, uwe namna vyovyote, lazima utambue hivi vitu, uwe mwinjilisti. Kwa sababu unahitaji kuwa tajiri, unahitaji kuwa na mali, unahitaji kuwa na vitu ambavyo ni vya thamani ya fedha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ucheki Mithali 8 ule mstari wa 21. Ni Mungu anasema kupitia Mithali. Anasema, niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Kwa hiyo ndani ya Mungu anataka kukurithisha. Kama wewe umekataa kurithishwa mali, wakati neno linasema niwarithishe mali wale wanipendao. Kwa hiyo ndani yako unahitaji kumpenda Mungu. Ndani yako unahitaji kumpenda Mungu namna ambavyo unahitaji kwenda, kwa sababu Mungu yuko tayari kufanya hicho kitu, kukurithisha mali. Lakini sharti anasema wale wanipendao. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo anavyoeleza, niwarithishe mali, Mithali 8 ule mstari wa 21. Niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndani yako kama unashindwa namna ambavyo unahitaji kuenenda, lazima utambue hivyo vitu. Kwa hiyo ukishindwa kutambua hivyo vitu, ndiyo maana unakuta umebaki na hali yako ya umaskini. Alafu ukirizika na huo umaskini, na shetani akigonga muhuri kwamba huo umaskini, maana umeona ni alama ya kwake, ni alama kama ya kwako, lakini si alama ya kwako huo umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama sio alama ya kwako, lazima wewe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV na msikilizaji wangu wa Tunduma FM, lazima ubadilike kwenye akili zako, lazima ubadilike kwenye fikra zako. Lazima ubadilike wewe mchungaji, lazima ubadilike wewe askofu, lazima ubadilike wewe mwinjilisti, lazima ubadilike mwalimu, lazima ubadilike wewe nabii, kwa sababu unahitaji kuwa na vitu ambavyo Ndani yako uvimiliki wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo vinahitaji kutembea na vyenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue hivi vitu, lakini usipojua hivi vitu vitakutesa. Lazima ukae ukijua matokeo ya vile ambavyo navyokuambia. Bwana Yesu asifiwe. Ninakufundisha ili ujue kutoka, ili uweze kutoka kwenye matokeo ambayo huamini kwamba wewe utakuwa tajiri. Ukishaondoka, ukishaokoka, ina maana umeondolewa na kwenye madhabahu ya ukoo wako. Kwa nini? Kwa sababu saa nyingine madhabahu ya ukoo wako inaweza kukukamata. Kwa hiyo ikikukamata ni kwamba huwezi kuwa na, kwa sababu utafuata vile ambavyo miungu ya ukoo wako inavyong'ang'ania, lazima muwe maskini. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue matokeo haya. Lazima, hiyo ni haki yako, ili wewe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV na msikilizaji wangu wa Tunduma FM, lazima ujue matokeo. Mungu anawalithisha wale wampendao mali na nipate kuwajaza hazina zao. Kwa Mungu yuko tayari kukujaza hazina yako. Mungu yuko tayari kukupa utajiri. Mungu yuko tayari kukupa mali, lakini ndani yako tengeneza fellowship, tengeneza kumpenda Mungu. Wewe ambaye hujaokoka, nenda kwenye kanisa lolote ili uweze kuokoka, kupata hii haki, ili Mungu aweze kukusaidia hasa kwenye kutembea na Mungu, hivi ambavyo navyofundisha, ambavyo ni haki yako wewe uliokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mtakatifu, wewe uliye Bwana, uliye Mwokozi wangu, asante kwa ajili ya ratiba hii ambayo Baba umeiachilia kwetu. Ninalitukuza na kuliamini jina lako. Asante kwa ajili ya neema yako na uwezesho wako Baba, katikati ya mtazamaji wangu wa Ebeneza TV na msikilizaji wangu wa Tunduma FM. Baba, namwachilia mikononi mwako, umtawale Baba na kummiliki, ili aweze kutoka hatua kwenda hatua nyingine, kutoka kwenye uchumi kwenda, kutoka kwenye umaskini kuingia kwenye utajiri. Ni mapenzi yangu mwaminifu, ni mapenzi yangu kuona watu wakifanikiwa, wakiona hawajuti kwenye utumishi wako, wakiona hawajuti kwenye kazi zako ambazo Baba umewapa watumishi hawa. Tazama Baba wachungaji, tazama Baba maaskofu, tazama Baba walimu, tazama Baba wainjilisti, tazama Baba manabii, tazama Baba wote wao mitume. Baba, nakuhitaji Roho Mtakatifu, Mungu mwenye uweza na kwa mamlaka yote, kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Peke yako wewe uliye Bwana, uliye Mwokozi wangu. Baba, narudisha utukufu, heshima na adhama. Baba, pokea kwenye kiti chako cha enzi, nikiomba Baba na kuamini, amen.
Amen.
Namba yangu ya simu ambaye unayenisikiliza Tunduma FM 0753 697 281, 0753 697 281. Hiyo ni namba kwa msaada unahitaji kuuliza, unahitaji kwa namna yoyote ushauri, niko wazi. Ebeneza Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Mungu wa mbinguni awabariki. Shalom, shalom.